Tunaendelea na Mathayo mlango wa 17 mstari wa kwanza hadi wa nne, ya kwamba walimuona Musa na Eliya. Musa anafahamika sana kwa sababu ya sheria na Eliya anafahamika sana kuwa mkuu kati ya manabii. Kwa hivyo inazungumza wazi kwamba sheria na manabii wote waliunganishwa kwa pamoja katika Kristo Yesu. Na wanapoona hili kwamba utimilifu wa Yesu, kwamba Yesu ndiye mkuu katika sheria na Yesu ndiye mkuu katika manabii, Petero kwa haraka alitamani wasiondoke pale, heri wajenge vibanda vitatu ili wadumu katika huo utukufu ambao wameshuhudia. Hata nasi pia tunapofika mahali pazuri zaidi maishani, tungependa tusiondoke, tudumu hapo. Lakini halikuwa ni kusudi lake Yesu kuwaonyesha utukufu wake ili wakadumu hapo. Ndio maana mstari wa 5 Yesu alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti katoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia wakaanguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari za maono. Yesu akijua kwamba walitamani kujenga vibanda pale, ili hali kusudi la Yesu halikuwa ni wajenge vibanda pale mlimani, ilikuwa ni wapate ushuhuda zaidi kwamba katika yeye manabii na sheria imeunganishwa. Kwa hivyo akawaambia, baada ya kushuhudia haya yote, tuteremke chini, maana pale chini ndipo palipo na uhitaji, na pale chini kuna watu wanaotuhitaji kusikia kutoka kwetu, sisi kuwahudumia, maana kusudi letu kuu sio kudumu mlimani, bali kuteremka chini na kupata kuwahudumia walio na mahitaji.